Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya kale ambavyo vimekuwa vivutio vya watalii wa ndani na nje ya mipaka yake. Magofu ya kale hususan jengo la ikulu la Mfalme Hassan bin Ibrahim aliyeishi humo na familia yake karne ya 14 bado inaendelea kutukumbusha umaridadi wa ujenzi wa majumba ya kifalme yanayoweza kuwa na mvuto machoni pa watu. Msimamizi wa hifadhi hii Abdalla Hamad anaeleza umaridadi wa jengo hili la ikulu ya mfalme.
Hili kasri lilijengwa katika karne ya 14 na mfalme aitwaye Hassan Bustani bin Ibrahim ndiyo alikuwa ameishi katika eneo hili hapa pamoja na familia yake. Ukiangalia tu mandhari jinsi vile lilivyo, ni jengo au kasri ambayo ilikuwa mzuri, ni yenye kupendeza. Tukiangalia kuna vyumba mbalimbali vilivyopo. Tukiangalia kuna sehemu ya mapokezi ya wageni ambao walikuwa wanafika kutoka sehemu mbalimbali kule Oman, Ajam, Iraq, walikuwa wanaingia ndani ya eneo hili la Songo Mnara.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA ndiyo haswa ambayo imepewa jukumu la kulinda na kuendeleza maeneo yote ya hifadhi hii ya urithi wa dunia ili iweze kuwa na mvuto kwa watalii ambao watakuwa na tija kwa taifa.
Hifadhi hii awali ilikuwa chini ya usimamizi wa idara ya mambo ya kale, lakini kwa mwaka 2019 sisi kama TAWA, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, tulikabidhiwa rasmi kwa ajili ya kusimamia. Lengo ilikuwa ni kuboresha swala zima la miundombinu, kwa maana kwamba kuboresha miundombinu ili tuweze kupata watalii wengi zaidi.
TAWA kama TAWA tumefanya maboresho makubwa sana kwenye kuhifadhi, kufanya usafi kabisa katika maeneo haya. Kama mnavyoona maeneo yanapendeza. Hii ni kazi ya TAWA. Na baharini tunafanya doria mara kwa mara kwa ajili ya kulinda mako.
Kwa kulitambua hilo, serikali ya wilaya ya Kilwa kupitia mkuu wake wa wilaya Zainab Rashid Kawawa anasema wataendelea kushirikiana na TAWA kuhakikisha wanatangaza vivutio vyote vilivyopo wilayani humo.
Kwa nafasi hii kupongeza uongozi mzima wa TAWA. Uongozi mzima wa TAWA umekuwa wepesi kutangaza vivutio vilivyopo katika wilaya yetu ya Kilwa.
Kutoka mkoani Lindi, Jeremiah Musa, Ruvuma TV.